Naam, huu ni utamaduni wa kila siku ya Jumatano ambao huwa tunakutana kwenye Lenzi. Lenzi kazi yake ni kuzoom kwenda ndani zaidi, kumulika kuna nini. Na siku ya leo ndani ya EATV saa 1 kwenye Lenzi ni kukaribishe, ambapo tunamulika historia ya migomo ya wafanyabiashara Tanzania. Tutachunguza kwa undani migomo mikubwa ya wafanyabiashara na athari zake katika uchumi wa taifa letu. Lenzi hii ya EATV saa 1 imekukusanyia matukio kadhaa na mbalimbali ambayo yamejiri wakati na baada ya migomo hiyo, ambapo wafanyabiashara katika mikoa mbalimbali waligoma. Karibu sana.
Tanzania imekuwa na historia ya migomo ya wafanyabiashara. Migomo hii imekuwa na malengo tofauti, lakini yote yamejikita katika kutafuta haki na kuboresha mazingira ya kibiashara kati ya wafanyabiashara na taasisi mbalimbali za serikali hadi serikali kuu yenyewe. Migomo ya wafanyabiashara nchini Tanzania mara nyingi huanzia kwenye soko la kimataifa la Kariakoo linalopatikana katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Septemba 1 mwaka 2014, wafanyabiashara soko hili maarufu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini walianza mgomo ambao haukuwa na ukomo wa kushinikiza serikali kupunguza kodi ya asilimia 18 wanaotozwa kupitia mashine za kielektronic EFDs, hali ambayo inawafanya wafanyabiashara wengi kukwepa na kutumia njia nyinginezo zisizokubalika. Baada ya mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara kukamatwa mwaka 2015 mwezi Septemba, mambo hayakupoa tena, ukaibuka mgomo ulioanzia katika soko hilo hilo la kimataifa la Kariakoo. Mgomo huu ulisambaa katika mikoa ya Dodoma, Ruvuma pamoja na Mbeya. Mwezi wa 5 mwaka 2023, mbunge wa Makete Festo Sanga alisimama bungeni na kuwasilisha hoja ya dharura kwa spika wa bunge baada ya wafanyabiashara wa soko hilo la Kariakoo kugoma kufungua maduka yao.
Kuna jambo la dharura ambalo linaendelea Dar es Salaam kwa maana ya Kariakoo kwa siku ya leo, ambapo hivi ninavyozungumza hakuna biashara inayoendelea kwenye soko lile.
Mgomo huu wa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo ulisababisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongea na wafanyabiashara hao katika juhudi za kutatua mzozo huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa wafanyabiashara, mimi nikusikie wewe, pamoja kwamba ulimwambia mkuu wa mkoa, nataka nijue hapa kuna shida gani?
Forodha tunawaomba wafanye makadirio yao kwa usahihi na kwa uweledi, kwa sababu kuna double standard ambayo inaendelea pale bandarini, inachangia mtu huku kwenye kutoa risiti za EFD inakuwa shida. Changamoto ya pili ni mamlaka ya mapato TRA kugeuza Kariakoo ni shamba darasa. Leo anakuambia delivery note, kesho anakuambia thamani ya risiti, kesho kutwa anakuambia biashara ya cargo, mtondogo anakuambia anacheki store yako.
Inakadiriwa kuwa soko la kimataifa la Kariakoo lina wafanyabiashara takriban 36,000. Kwa kutambua hilo, serikali ya Tanzania kwa kupitia tena kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitimiza ahadi aliyowapa wafanyabiashara hao ya kukutana nao pamoja na watumishi wa serikali wanaodili na wafanyabiashara hao moja kwa moja katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi, wamekuja na shida hizo na tamaa zao za maisha. Hapana. Kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao.
Mategemeo ya wengi baada ya kikao hicho ingekuwa mwarobaini wa matatizo ya wafanyabiashara hao. Mwaka mmoja baadaye, mimi Exaudi Mtei na timu nzima ya Lenzi, pasipo kutegemea, tukaanza kusikia tetesi za mgomo uliopangwa kuanza tena Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024, lakini tukajua ni tetesi tu. Mariam Shabani, mwanalenzi mwenzangu, alidamkia katika soko la kimataifa la Kariakoo na kukuta zile tetesi kumbe ni kweli.
Kama ambavyo unaona nyuma yangu, bado maduka mengi yamefungwa na wanasubiri tamko kutoka kwa viongozi wao kutoka Dodoma, ambao walienda kuongea na viongozi wa kitaifa kwa lengo la kutatua changamoto ambayo wao wanaililia. Ikitatuliwa wataweza kuendelea na biashara zao na maduka yataweza kufunguliwa.
Kama masiara vile, mgomo huu ukasambaa mikoa mingine ya Tanzania kama vile Mbeya, Dodoma na Mwanza. Katika kupambana na mgomo huu, serikali iliendelea kutoa matamko kupitia mawaziri wake baada ya kufanya vikao na viongozi wa wafanyabiashara makao makuu ya nchi, yani Dodoma.
Kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makadirio ambayo ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake.
Kuna jambo linatembea huko, lakini nadhani tunashukuru kwa kutushirikisha, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, ina nguvu nyingi, wangeweza kutumia maguvu yake kwenda kumaliza hilo tatizo, lakini wameona tukae mezani tuzungumze, tutafute namna ya kumaliza changamoto kwa amani, kwa kuelewana.
Baada ya matamko hayo, ilitegemewa hali ingerejea kama awali, lakini mgomo haukukoma. Badala yake, mikoa kama Iringa, Kagera na Arusha nayo ikaingia kwenye mgomo huo wa wafanyabiashara.
Tunachotaka ni kodi rafiki na Tanzania yetu, yaani TRA na sisi tuwe marafiki. Imefikia hatua tunakuwa maadui, ukiwaona watu unatetemeka kwamba ni nini kinatokea. Tunaomba kodi rafiki kulingana na mizunguko yetu ya biashara.
Sisi tunahangaika, tunaumia, tuna mikopo. Mwisho atakuja kufunga manyumba yetu na magari watakuja kuyachukua.
Unaweza kufikiri migomo hii inawaathiri zaidi wafanyabiashara na serikali peke yake, lakini kuna watoa huduma ambao wananufaika katika kuingiza kipato chao cha kila siku.
Mimi ni dereva bodaboda na abiria ambaye nampeleka Kariakoo kila siku, anaenda kufungua duka. Sasa hivi haendi, ana siku leo siku ya pili hajaenda. Kwa hiyo mimi nimeathirika, nambeba kwa shilingi 10,000, sijaipata hiyo hela.
Vikao vikiwa vinaendelea katika maeneo mbalimbali kutafuta suluhu, sisi wanalenzi kupitia EATV tukaona hebu tumtafute katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo tujue ni nini tatizo lao hadi wakaamua kugoma.
Tumeomba serikali iweke utaratibu, mamlaka za kodi ziwe katika kapu moja, kwa sababu kuna jeshi la polisi limeingia kwenye kodi, manispaa iko kwenye kodi, WOSHA wako kwenye kodi, kuna watu wa shirika la viwango wapo kwenye kodi. Tumesema serikali itafute sentro ya kuweka vitu vyote kwa mamlaka moja kwa watu ambao ni wabobezi, kwa sababu watu wengine wanaingia kwenye biashara wanatumia nguvu, wanahitaji kodi kwa sababu sio wataalamu.
Ilipofika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024, msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba alitoa taarifa ya serikali na viongozi wa wafanyabiashara kuwa wamekubaliana mambo kadhaa ili shughuli za kibiashara ziendelee.